Na uhakika mimi naingia robo finali.
Tuna pointi 9 mbele Yanga.
Tafuteni jiwe, mimi naika 50,000, mimi naingia robo finali. Tafuteni jiwe, mimi naika 50,000.
Ushazoea kufuru hao.
Eh, tafuteni jiwe, mimi naika 50,000, mimi naingia robo finali hapa. Hapa hakuna kunizuia. Kwani nani? Ala Berkane hapa nilimpiga ngapi hapa?
Nani?
Eh? Mpaka nikaingia. Eh?
Timu wenyewe usijui, unajiaibisha bwana.
Bila sidadi. Nimempiga hapa goli ngapi?
Anajaibisha.
Kule nimekula tatu, hapa kampiga mtu nne. Umeona eh? Kwa hiyo uwezo wa kuingia mimi ninao. Yaani mimi sina wasiwasi kwamba timu, unajua timu yangu kama gari la mkaa linapanda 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 likishawaka hilo moja kwa moja.
Mna mechi mbili nyumbani, moja away.
Mimi robo finali naingia.
Kwa nini
Wewe huwezi kunifananisha mimi na hawa.
Lakini watani zenu wanazidi kuwakilisha vizuri nchi.
Shakuwa ngazi bana hawa.
Sole
Shakuwa ngazi.
Lazima uzalendo.
Yanga hawajaferi kaka. Tatizo lilikuwa kuhusu masuala ya kocha. Unajua timu unapobadilisha kocha lazima kidogo mfumo utakuwa unayumba. Kilichokuwa kimekosekana pale ni kwamba kocha aliingiza mfumo wake na wakati wale wachezaji wapo kwenye mashindano, hawapo kwenye pre-season, umeona eh? Sasa pale lazima mfumo unaingia nini taratibu, lakini wachezaji wanazidi kukamata mfumo, timu itakaa vizuri tu. Mimi na imani kwamba robo finali tunaingia.
Ubaya ubwela.
Simba mbovu. Yaani katika mpira hata magoli yenyewe si unaona mara ndum.
Yanga.
Mpaka mashabiki wanapanga timu. Watu wakipata mpira wanapiga kelele, piga mbele. Piga mbele.
Lakini na wewe mbovu.
Nani?
Wewe hapo.
Yanga mbovu.
Mimi niko kwa wanaume.
Nani mbovu mwanaume hapo?
Mimi nipo kwa wanaume.
Shanielewa.
Wewe fahamu klabu bingwa.
Yeye kana ile tu kule.
Lakini wewe unashika nafasi ya mwisho katika mashindano ya klabu bingwa.
Sole
Unashika nafasi ya mwisho.
Timu nzima unashika mkia.
hatujamaliza.
Yanga nini?
Aishi ile mpaka aishe.
Haishi mpaka ishe.
Ile aishi mpaka aishe.
Kama hii hapa.
Mpaka ishe.
Yaani aishi mpaka ishe.
Mwendo ni ule kama jana.
Mpaka ya leo.
Kwa hiyo mimi yaani
Mwendo ni ule
Kama ya leo,
aishi mpaka ishe.
kama jana, haishi mpaka ishe.
haishi kama ya leo. Wewe jana umeshinda dakika ngapi?
Sole
Unamzungumziaje Msweden Kibu Dennis? Unamzungumziaje Msweden Kibu Dennis? Mkandaji. Ashakuwa kanda yeye.
yaani yule, yaani kama maiti leo ndo kafufuka. Ana mwaka mmoja na miezi miwili leo ndo kafunga goli.
Kama Dube hapo
Kama Dube alivyofunga.
Ni sawa, Dube hajafikisha mwaka, lakini hajafikisha mwaka.
Hajafikisha?
Huyu kafikisha mwaka mmoja na miezi miwili.
Ukafikisha mwaka mmoja miezi.
Na miezi miwili leo ndo kapata. Yaani kama mtoto alitembea, mtoto kazaliwa, katembea mpaka kwa darasa la kwanza ndio anapata goli.
Kaka, mpira uheshimu mpira, mpira sio kama mapenzi. Mpira sio kama mapenzi, uheshimu mpira.
Ule na mchezaji ule.
Unaelewa? Huo uongo.
Baraka rasta tu.
Mtani unakaribisha kwenye burudani. Kaja kuangalia burudani.
Okay, sawa, haina shida mwanangu.
Wewe umekuja kuangalia burudani mtani.
Unamzungumziaje Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast?
Utoboi.
Kiungo mbovu Tanzania.
Yanga mbovu.
Yaani katika mchezaji mbovu ambaye sijawahi kumuona ni Ahoua.
Ahoua.
Mtani utoboi.
Yaani ni mchezaji mbovu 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 mbovu.
Ahoua.
Kuliko Aziz Ki. Kuliko Aziz Ki Mobeto.
Aziz Ki amesajiliwa lakini alionyesha uwezo wake.
Sakaonesha nini?
Umeona?
Uwezo gani?
Ni msimu huu tu ndio lakini pia sole
Kitakwimu Jean Charles Ahoua yupo vizuri kabisa.
angetolewa.
Anatoa assist kila mechi.
Angetolewa angekuwa vizuri,
Pesa Ahoua na anachokionyesha
Nani?
angetolewa pale uwanjani.
Mbona tunaangalia hata kila Pacome anatolewa kina Chama.
Hawa ndio mchezaji angekuwa anafanya vizuri asingetolewa.
Mtani, acha una timu.
Umeona? Mbovu tu yule Ahoua.
Watu ngazi hapa.
Ahoua, lakini unaonekana kama hujatarajia matokeo ya Simba kushinda.
Kwanza leo imeniuma kishenzi, yani mimi leo imeniuma Simba kushinda.
Yanga kashinda dakika ngapi?
Yaani naumia kishenzi.
Dakika 4.
Unaumia kwa nini?
Mimi nitaka ifungwe.
Hawa kizungumza nini hawa? Ah, bovu.
Yaani kufungwa mimi leo, kushinda mimi Simba leo inauma.
Na ile mtoto kautaka na umeutaka kabisa.
Mtoto kautaka.
Hakuna hata mtoto kautaka hapa. Mimi bwana, mimi leo mimi nilikuwa Mwarabu mweusi leo.
Ah.
Sasa ndio mtoto kautaka na umeutaka leo.
Amechangia mapato.
Mimi sielewi bwana. Yaani mimi
Siku nyingine uje tena.
so
Siku nyingine njoo tena baba tuchangie mapato eh.
Sema Lolifondo. Yule angemwacha leo angepigwa hata tatu. Wangemwacha yule. Leo alikuwa anatoa maboko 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 loko pamba ile inaitwa. Ile maboko loko pamba. Leo Shemaloni katika mchezaji mbovu duniani leo alionekana ni Shemaloni.
Kashinda nani?
Hawezi
Kashinda nani? Hawezi anazingua.
Sole
Wao lo mbaya.
Una hoja ya msingi mwanaume.
Sisi ndio wenye mashindano haya, umenielewa ndugu zangu? Sisi ndio wenye mashindano haya. Yule Yanga sasa hivi anafanyika nguzo, ushanielewa ndugu yangu? Sasa sana mtu anaenda anakuambia bana kwamba bana mimi nakaa gesi, lakini wanaolala na wanawake ni wengine. Ushanielewa wewe mtani, kubali Simba kwamba sisi ndio tunaweza mashindano haya. Wewe umevamia, wewe umekurupuka ndugu yangu.
Haya mashindano gani ushawahi kufika hata robo finali mashindano haya?
Kwani Yanga kashinda dakika ngapi jana?
Tumeingia finali sisi. Sisi tumeingia finali mashindano haya.
Umeingia finali gani? Kwani sasa hivi wamefanywa nini?
Wewe umeingia robo finali.
Wamefanywa nini?
Subiri kwanza.
Basi ameenda kufanya kwake.
Wewe kuna mtu
Ushanielewa?
Na kikombe.
Kule wamefanywa vibaya.
Sisi tulifika finali.
Ushanielewa?
Wewe hujawahi fika finali.
Wewe usinilazimishe mbwa kulamua.
Lakini kiwango cha leo ni kiwango kibovu kabisa Simba Ameweza kuonyesha.
Kashinda nani?
Kwanza leo imeniuma sana.
Kashinda Simba.
Unajua waandishi wa habari muda mwingine naona nyinyi kama mna ubia na watu wa Yanga.
Lile goli lile bwana, mimi nashtuka.
Hapana.
Kwenye ukweli hamtaki.
Lile goli la
Ushanielewa?
Ni ukweli fitness ya Simba bado ipo chini.
Yanga jana kashinda dakika 94 mwandishi. Ushanielewa? Dakika 94 Yanga ndio Dube kafufuka.
Yanga alikuwa ugenini. Yanga alikuwa ugenini lakini.
Ushanielewa? Alikuwa ugenini.
Goli la mzimu lile.
Kwani mpira unataka ushinde ugenini au unataka ushinde popote?
Lakini leo mmebanwa sana mpaka mmekuja kuachia dakika za jioni, kiwango kibao.
Waambie mwandishi wa habari.
Aliyoshinda nani?
Ameshinda Simba Sport Club.
Aliyoshinda Simba. Hasa anataka kumlazimisha mbwa kula mwana, kitu hakiwezekani.
Tunazungumzia performance.
Sisi wana Simba tuna furaha, ushanielewa bana. Sio kama Dube alifufuka. Angalia mwamba leo, ushanielewa?
bwana wewe, kwani Kibu hajafufuka? Kibu ana mwaka mmoja na miezi miwili hajafunga, ndio amekuja kufunga leo.
Hajafufuka vipi? Ushanielewa?
Wewe vipi wewe?
Wewe umefanya nini jana?
Mwaka mmoja na miezi miwili ndio amekuja kufunga nani?
Ushanielewa?
Kibu ndio amekuja kufunga leo goli.
Sasa hivi ndugu yangu waandishi, Yanga sasa hivi kama choo cha sita.
Mtoto anatembea, anatambaa, anatembea, anasoma nasari, Kibu ndio anakuja kufunga goli.
Kila atakayekutana naye anamfanya vibaya.
Na tunahakikishia Yanga tunarudi na kombe.
Kama choo cha sita sasa hivi Yanga.
Lakini unazungumziaje kwa ujio wa Elie Mpanzu katika mashindano haya, ataweza kuongeza kitu upande wake?
Kwanza ndugu yangu, hiyo inaitwa kanzu ya sikukuu. Ushanielewa? Kija ile ndugu yangu.
Haya, tumdai mwanetu amerejea, amefanya kitu ambacho amepiga magoli yote mawili, safi kabisa, fantastic. Sisi tunamkubali Kibu ni mwanetu, huyo ni mtoto wetu, yupo unyamani, ataendelea kuwa unyamani, hauzwi.
Hauzwi. Kuna namna yote ulikatia tamaa pointi 3 leo.
Of course tulikata tamaa kama kwa dakika mpaka 85 hivi, mpaka dakika 85 tumekata tamaa, lakini nikasema hapana, kwa nini tunavunjika moyo?
Striker hamna.
Nikaambia washikaji zangu watu tulieni hapo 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 tunatoboa.
Mastreka waliopo wadhaifu.
Of course Mungu ametenda kama hivyo, Kibu Denis kascore. Dakika za jioni kabisa tunapata furaha.
Lakini bado na matumaini.
Ni mbinu au ni kubahatisha?
Ile ni mipango, ile ni mipango. Yaani ukisema unabahatisha unamkosea Feduli. Wewe pira la Feduli unaliona hivi, unalijua pira la Feduli? Ile ndio
Na vipi kuhusu safu yako ya ushambuliaji? Mbona leo imeonekana inasuasua?
haijasuasua, ila tu mipango, mwalimu alikuja na mbinu tofauti.
Nafasi mbili ya zawazi, Ahoua yeye na kipa kakosa goli, Ateba yeye na kipa kakosa goli.
Ahoua tuna bado ni kijana mdogo.
Vipi kuhusiana na hapo unazungumziaje?
Sio huyo Simba mwenzio lakini.
Ahoua, sikiliza. Namwelekeza. Na Ahoua ni kijana.
Hapana, mimi ni mwananchi.
Umesikia?
Wewe mwananchi.
Mimi ni mwananchi, nimekasirishwa na nafasi wanazokosa mastreka wa Simba.
Ahoua ni kijana. Sikiliza nikwambie. Ahoua ni kijana. Umesikia? Ahoua ni kijana wetu. Tumemsajili, ni mchezaji mzuri, umesikia?
Ahoua
Ni mchezaji mzuri. Ukiangalia statistics zake zinaonyesha kwamba ni mchezaji mzuri. Kwenye ligi anaongoza na assist na goli ngapi? Goli 4 na assist 5. Kwa hiyo bado niko na leo tena ametoa assist nyingine, au sio? Unasemaje Ahoua ni mchezaji mbaya? Abadilike kivipi? Yule ndio mchezaji na ndio namna anavyocheza na kocha anamtumia kwa ajili ya vile tunavyotaka na anatupa matokeo. Wewe unavyosema mbaya, wewe tunamuuliza wewe mchezaji wake striker anakuja kufunga dakika za ngapi mpaka afanyiwe maombi? Au hamjaona? Sikafanyiwa maombi.
ni mpira.
Sisi hatufanyii maombi, ila sisi tunamuomba Mungu.
Ni mpira, ni mpira.
Tunafanya vitu ambavyo vinaeleweka.
Tunazungumzia ya leo.
Yeah.
Lakini fitness ya Simba bado ipo chini sana.
Fitness tumeiona sio nzuri sana, lakini naamini makocha wameshaona, kocha wa viungo ameshaona, atafanya kitu ambacho kiko super na naamini tutakuwa vizuri zaidi.
Kwa mara ya kwanza mwalimu anamwamini Awesu anampa ndani ya dakika 90. Tunazungumziaje kiwango chake hii leo?
Bwana, mimi najiulizaga maswali mengi leo nashindwa kupata majibu. Yule jamaa anajua mpira, nyinyi wenyewe mmeona. Soft touch zake unaziona, quality nzuri, ana perform vizuri, safi kabisa. Awesu bonge la mchezaji, ametupa kitu ambacho tunakitaka, tulichokuwa tunakitarajia na kwa tumekipata hicho kwa Awesu. Yeah.
Sana. Ikiwa kama mchezaji professional player Che Malone Fondoh, simzungumzii kwa mabaya, namzungumzia kwa heri kwa sababu ni mchezaji wangu. Hii azungumzia kwa professional wake yale aliokuwa nao kwa game kama hizi za kimataifa, unatakiwa utumia umakini sana na akili nyingi, kwa sababu kama lile goli ambao tulofungwa ni la kizembe.
Lakini hii sio mara ya kwanza kwa Simba kufunga.
Na ndio maana nazungumza kwa timu yetu ya Simba tunaruhusu sana magoli kama hayo, au tunafungwa magoli aina kama hayo.
Aibu.
Hii sasa unakuta professional player Che Malone Fondoh au mchezaji mwingine wa kimataifa unatakiwa uoneshe. Leo hii game ya kimataifa hatuchezi na Pamba, hatuchezi na Kengodi, hatuchezi na Azamu. Si unanielewa? Wewe kama mchezaji wa kimataifa cheza. Umekuja mechi hii ya leo, umekuja uwanjani, kuna kitu unakitafuta, si ndio? Mimi nishinde niweke nikae katika mazingira mazuri. Sasa wewe unacheza mazingira kama yale, mchezaji wa kimataifa, je, aliyekuwa benchi yako atasemaje? Au atajifunza nini kutoka kwako? Kwa hiyo hawezi kujifunza. Iya ndo nakuja pale pale kusema kwamba.